Shoprite.
Uhali gani mtazamaji wa Global TV? Mimi naitwa Korumba Babas, mwandishi msomi nikiwa na ripoti kutokea wilayani Arumeru, nyumbani kwa Mr. Neymani Metili ambaye siku ya tarehe 25 mwezi wa 4 mwaka 2023 juzi tuliripoti taarifa ya yeye na familia yake kupata ajali akiwa anaendesha gari aina ya NOAH maeneo ya King'ori, kata ya Marula, wilayani Arumeru akiwa anaelekea mkoani Kilimanjaro. Tumefika hapa nyumbani kwake kwa ajili ya kuzungumza naye huku tukifahamu kwamba katika ajali hiyo iliondoa uhai wa watu kadhaa na maandalizi ya mazishi yakiwa yanaendelea. Huyu hapa.
Shughuli iliyokuwepo ilikuwa tunaenda kwenye graduation ya mtoto wa mdogo wangu wa kike ambaye alikuwa anamaliza form 6 shule ya sekondari Mwika. Kwa hiyo tukajiandaa vizuri, tukapika vyakula vizuri jioni. Kesho yake nikawashauri tuondoke mapema ili tuweze kwenda polepole tufike kwa muda mwafaka. Hapa tuliondoka nyumbani saa 12 kamili. Tulishaanza safari yetu, tukampitia mtoto mwingine hapo chini ambaye ni mtoto wa dada yangu, wa mamangu mkubwa, ndio Brenda. Tukakutana na Brenda pale na yeye akaungana kwenye safari yetu. Tukatoka pale tukaanza safari yetu kuelekea Mwika sekondari. Tukaenda vizuri, tulifika maeneo ya tukio la maji, tukapaki gari pembeni, tukakaa almost an hour and a half pale pale pembeni na wenzetu, maji yapungue. Baada ya saa na nusu nikawa na rafiki yangu mmoja naye amekuja akiwa na NOAH kama ya kwangu, ambaye alikuwa anaenda Godi, anaitwa Godi, ambaye alikuwa anaenda kwenye operation ya mama yake inayofanyika KCMC. Basi tukanywa kahawa pale kwenye gari yangu. Baadaye Godi akaniaga akasema anaenda kwenye anawahi operation ya mama yake. Basi yeye akapita naye, alikuwa na NOAH akapita. Baadaye zikafuata Alphard, baadaye ikafuata gari zingine ndogo nyingi tu. Mimi nilikuwa kama wa 10 na lakini kilichotokea sasa, nilipofika katikati ya maji pale nilisikia kishindo kikubwa sana chini ya gari. Kwenye sasa ni tairi ya kulia. Sikujua ni mbele, lakini sijajua ni tairi ipi. Lakini nilisikia kishindo kikubwa sana. Niliposikia ile kishindo ndio gari ikaanza kulia kwangu, kung'ang'ana. Kwa hiyo nikawa najitahidi kurudisha gari, lakini baadaye gari inazidi kwenda, baadaye ikanizidi gari ikaingia kwenye ule mtaro sasa, maana ni barabara ya lami ndio hii, alafu kwa mbele yake kuna mtaro sasa ambao ndio unakusanya hayo maji, unateremka na maji. Basi tuko wote, nikawa najaribu kwa sababu nilikuwa na watoto sasa wameanza kupiga kelele. Kwa hiyo mimi nikawa na jukumu pia la, bado nimeng'ang'ana na steering, lakini bado nilikuwa na jukumu la kuwatuliza hao, maana kelele zilikuwa ni nyingi. Magari iko kwenye maji, wote tuko kwenye maji. Maji ilitupeleka almost mita kama 400. Ni mbali. Ikazama, ikarudi, ikapanda, ikaelea juu, ilivyozama mara ya pili. Hii mara ya kwanza ilivyozama bado tulikuwa tuna communication. Bado nilikuwa naongea na mke, maana nimekaa naye mbele, lakini nilikuwa naongea na mtoto wangu mdogo Lisa kwa hapa nyuma, maana ndiye alikuwa analia. Basi baadaye maji, gari likazidi kuzunguka kwenye maji, kuzunguka kwenye maji. Hapana, gari lilivyosha kwenye nani ikawa tena alinani. Lilinguruma tu kabla hatujaingia kwenye ile nani ya kwanza. Ilivyo nani ya kwanza ilivyozama, ya kwanza ilivyorudi, sijasikia tena ngurumo la gari. Baadaye mara ilivyo gari lilivyozama likaibuka tena kama mara ya tatu, likawa limenitupa mimi nje sasa. Kwa hiyo mimi nikawa kwenye maji, mimi kama mimi sasa nikawa kwenye maji, lakini maji yanavyonipeleka, maana mimi sijui kuogelea. Maji yakanipeleka, yakanizamisha, yakanipeleka, lakini gari nikawa naliona kama liko nyuma yangu. Kwa mara ya kwanza nilivyozama kwenye maji nikanyanyua, maji yakaninyanyua, nikaona kama gari aliko mbali sana na mimi, lakini linakuja naye maji yakaendelea kunipeleka, yakanipeleka, yakanipeleka. Sasa wananchi wako upande huu na upande huu kuna wananchi wanaipiga kelele. Baadaye maji yameniteremsha, yameniteremsha muda, kwa sababu sikuwa naweza kujisaidia chochote. Kwa hiyo maji yalikuwa yanapeleka na nikaanza kusikia mtu akisema nyoosha mikono, nyoosha mkono, nyoosha mkono, nyoosha mkono. Kumbe ni maji sasa yamenipeleka karibu na ukingo, watu wako kule. Lakini mimi sasa hiyo kichwa changu kunyoosha mkono nadhani ndo Vijana wakajaribu kushika mkono, mara ya kwanza wakawa kama wameukosa mkono, nikarudishwa tena kwenye maji. Wakawa wanazidi kukimbia na mimi na maji, lakini hawawezi kuingia, lakini wanakimbia kwa upande huu na upande huu, wananchi wengi tu. Baadaye nikaambiwa tena nyosha mkono, nilivyonyosha mkono hivi, kuna mmoja akadaka mkono, nikasikia nimeshikwa, lakini wakawa wananiambia shika mzizi, shika mzizi, shika mzizi. Nikaona kuna mzizi huko, kuna nani, nikaushika na mzizi. Naona pale ndo wakanishika huko mapaji nani makwapa hivi, wakanivuta pembeni. Nilikuwa kama niko kwenye shock, nilikuwa kama sijitambui vizuri. Baada ya muda hivi kidogo, kama dakika 10 hivi, nikawa kama naelewa kidogo kinachoendelea. Baada ya kunani hapo nikaona kama watu wanapanda kule chini na mwili. Kama baada ya dakika kama 20 25 nikaona kama wanakuja kwa na toyo kule chini, lakini wamemshika mtu. Unasikia wanasema tumkimbize hospitali, tumkimbize hospitali, lakini sikujua sasa ni mwili wa nani katika wale tuliokuwa nao. Basi baadaye niko hospitalini ndio ndugu zangu wakaniambia kwamba alikuwa ni mdogo wangu wa mwisho ndo alipatikana kule chini, ambaye akiwa bado hai walikuwa wanamkimbiza hospitalini. Ndio, na sijui kilichotokea kwa kweli, lakini ni kitu nimenotice pale, labda mimi nilipofika, kwa sababu gari ya mbele kuna namna ilikuwa imeyumba kidogo, ilikuwa mbele yangu, lakini wao walikuwa wameshafika kwenye edge ya mwisho wakamalizia. Nilizani pia kulikuwa na ongezeko la maji wakati tuko ongezeko la maji tulipofika kwenye lile eneo la katikati, niliona kama kulikuwa na ongezeko la maji pia, lakini kuna kitu kimegonga chini, sijajua ni nini, ikasababisha pia labda hivyo kukwama kutoka kwenye nani. Dada yangu sasa aliokoka, inashangaza kwa sababu yeye alikuwa katikati ya mtoto wake wa kiume alikuwa mwisho kabisa, as calling alikuwa mwisho wa gari kabisa, NOAH siti ya mwisho. Maana nilikuwa nimepanga na viti vya kwenda kufanyia hiyo shughuli ya celeb, viti vyangu vya shughuli yangu vya kufungua hivi vya kufanyia hiyo shughuli. Kwa hiyo nilikuwa nimepanga viti upande mmoja, kwa hiyo Calling akakaa mwisho upande mmoja. Alafu akakaa mtoto wa mtoto nani, akakaa Brenda, akakaa Lisa, akakaa na nani yangu dada yangu huyu sasa upande huu. Lakini hakuwepo hata kuna ule mlango wa nyuma. Yeye alikuwa upande huu kabisa ambaye hakuna mlango. Kwa hiyo mimi mtu ambaye ningetegemea hata angeweza kutoka haraka ni Calling. Maana yeye ndiye alikuwa upande wa ule mlango ambao wa nyuma ambao unafunguka. Lakini sijaelewa kilichotokea. Lakini mwili wa mtoto wangu ulichelewa sana kupatikana, nilikuja kupata baadaye habari hospitalini. Nikashukuru pia Mungu kwa sababu mwili, nasikia mwili ulienda kupatikana, wanaita Porila, wanaita nini? Sijui, msitu wa tembo, sijui msitu, huko chini. Kwa hiyo nilipokuwa nimetoka kwenye maji, kumbuka gari ilikuwa imestuck kwenye maji.
Kwa mara ya kwanza ulivyoambiwa, lakini kuna namna ambavyo
It's really hard to say, lakini ni ukijaribu kuvaa viatu vyangu inasikitisha sana kuona familia yako wanakufa kwenye maji alafu nothing you can do to save them. Kwa hiyo ni kitu ambayo kimenishtua, lakini pia kimenishtua kupita kiasi. Yaani kimenishtua mpaka ikawa tena kama vile nimebaki tu nimedua, nimepata shock. Lakini namshukuru Mungu kwa aliyotokea, kwa sababu it's nothing I can do.
Unakumbuka maneno yote ambayo alikuwa anasema mkeo kwenye
Maneno alikuwa anasema kwanza, kabla hatujaondoka, hatujaanza safari, mke alisema tusali. Kwa hiyo tukasali, lakini tulikutana wakati tuko pale mke akasema tusali. Tukasali kabla wakati tumemaliza kunywa chai pale, akasema tusali kwanza kabla hatujaanza kwenda.
Mkiwa eneo lile la maji?
Tukasali pale. Brenda akawa hajamaliza kahawa pale. Nikamwambia mtu subiri Brenda amalize kahawa. Brenda anasema kahawa yake ya moto. Tukasubiri subiri pale, Brenda akamaliza kahawa, haya tupe kikombe, tupe kikombe. Lakini mke akaendelea kusali. Kwa hiyo tulivyoanza kuanza kwa maji, mke alikuwa anasali tu yeye kwa sauti kubwa sana. Anasali, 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 anasali. Mpaka tukio lilipotokea alikuwa anaendelea kusali tu. Katika wale watu wawili walioniokoa baada ya muda, baada ya kukaa almost kama dakika 45 nadhani pembeni pale, ndio wakaniambia sasa unakumbuka namba gani? Nikamwambia namba, na baada ya kuniona kwamba nimerudi normal, nikamwambia nakumbuka namba, naikumbuka ni ya mke, lakini naye yuko kwenye, lakini nikamwambia kuna namba rafiki yangu mmoja naijua kichwani siku nyingi sana. Huyu jamaa hajawahi badilisha namba ya simu tangia Tunafanya kazi naye mwanzoni hapa kama miaka more than 20 years nadhani ana hiyo namba na ni rafiki yangu wa karibu. Kwa hiyo nikakumbuka hiyo namba ndio nikaitaja. Kwa hiyo mtu wa kwanza kumpigia ni huyo Wilbert Molel mwenye kampuni ya Kiliorius. Rafiki yangu siku nyingi sana, kuanzia tunasoma sekondari, kuanzia tuko form 1 mpaka tumemaliza, tukaja tena tukafanya kazi kwenye kampuni moja mpaka yeye anapopata kampuni yake, tulikuwa tunafahamiana naye siku mingi sana.
Mwanao Lisa alikuwa anasemaje wakati kabla?
Alisema maneno ambayo yaliniuma sana ni alivyosema, "Mungu msaidie baba yangu, Mungu msaidie baba, Mungu msaidie baba." Ndio maneno.
Amiri. Hivyo bima ya gari unaenda saa ngapi kuinunua? Hebu nenda haraka aisee. Nina safari zangu baadaye. Hivi wewe bado unafanya nini humu ndani?
Sister, nimeshanunua tayari.
Acha utani. Umenunua wapi? Mbona sikuelewi elewi?
Huwa natumia Bima Pap kununua bima kwa urahisi na uharaka. Angalia simu yako hapo, nishakutumia cover note kitambo.
Tumia Bima Pap kwa kupiga *150*51# au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Mitoto ya siku hizi mijanja mijanja.
Bima Pap, urahisi wa maisha.